Nikawa ninafuatwa na ndoto za ajabu ajabu. Amen.
Amen.
Nikilala naona nafukuzwa mbio. Mama Kebaya, mimi hata mbio sina, lakini kwenye ndoto nitafukuzwa mbio. Mume wangu ni shahidi, mume wangu yuko mahali hapa, na ninakimbia mpaka mwishowe natumbukia kwenye shimo, napiga kelele. Mume wangu ananiambia nini wewe nini? Nimwambia nilikuwa naingia kwenye shimo. Akaniambia shimo liko hapa hapa kitandani hapa. Haleluya.
Amen.
Nikaniambia mke wangu tena umeomba? Eh, nimeomba. Umeomba na sasa hivi umetoka kulala wewe unafukuzwa mbio tayari. Siku ya kwanza. Nikakaa tena ikanikujia tena. Sasa nafukuzwa mbio kweli kweli. Tena mtu ananifukuza na panga. Sasa nikiomba kwa sababu najua ndugu ataniambia omba, basi ninaenda pa, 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 amen. Nalala. Na ukilala nayo yanakuja. Amen. Nikafukuzwa, nikafukuzwa mpaka nikaona sasa ninaruka mahali ndio nifike upande wa pili. Kumbe namruka huyo ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akanizuia, waenda wapi? Nikamwambia nafukuzwa. Haleluya.
Amen.
Akaniambia mke wangu, nataka uombe, nataka uombe ukimaanisha. Hizi mbio za kila siku utakuja vunjika mguu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu ukivunjika mguu mimi nitafanyaje? Nikamwambia ndugu, pole pole, nilikuwa nafukuzwa.